Gani training hii inaenda kuboresha zaidi career yako, kwa sababu tunafahamu ni boxer mkubwa, ushacheza mapambano mengi nje na ndani ya nchi, pengine inaenda kuongeza kitu gani kwako?
Cha kwanza ni kumshukuru Mungu kwamba kuna kitu tumeongezewa. Napenda pia kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vile na Baraza la Michezo BMT kwa kusupport sana mpaka hapa tulipofikia. Mimi naona hili jambo ni jambo zuri sana kwa sababu kuna baadhi ya mabondia wanaingia mikataba, kuna somo hilo hapo la mikataba. Hata mimi mwenyewe nishawahi kuingia kwenye mkataba wa mtu wa miaka 3, nilienda nikajifunga. Siku ya kwanza tu nilila chips yai. Alafu sielewi kumbe mazingira yanakwendaje, nilipopigwa chips yai pale nini, alafu mixer nikaekewa nini, kuna chakula. Kwa hiyo mimi naona BMT na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hiki kitu alichotuandalia kutupa elimu mabondia itakuwa ni jambo jema sana na sana na sana na sana.
Ya kwanza kabisa tunashukuru Kamisheni ya Ngumi kwa kuandaa. Kwa majina naitwa Jessica Mfinanga, bondia wa kike ngumi za kulipwa Tanzania. Kwanza kabisa tunapenda kushukuru TPBRC au tuseme Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa kwa hiki kikao ambacho wamekiandaa leo, au tuseme mafunzo ya mabondia, kwa sababu imetufanya tujue vitu vingi ambavyo tulikuwa hatuvifahamu. Na tukienda kwenye pointi swala la bima kwetu sisi leo tumegundua kwamba swala la bima ni kitu ambacho ni kikubwa kwetu sisi na tuna uhitaji sana wa hilo swala, kwa sababu tulikuwa bado tunasikiliza pale walikuwa wanatoa mchakato kwamba kwa mwaka ni, ukiangalia ni kiasi kidogo sana kwa bondia ambaye unapigana maybe tuseme kwa mwaka mapambano matatu, ni pesa ndogo ambayo itatusaidia sisi kupata matibabu kwa mwaka mzima ukiwa kama bondia. Yeah.
Thank you.
Asante.
Tisha, kila la heri.
Asante.